Kwa mbali tunamuona Q Boy, Q Boy msafi. Tunamuona Q Boy msafi akiwa kwenye harakati zake za kunyoa nini, japo watu wengi sana wanamfahamu Q Boy ni kwamba jamani, mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Like, kitu anakwambia bwana Q Boy inakuwaje? Tunamuona haya maeneo, tunamuona yuko busy kweli ananyoa nyoa mshikaji hapa, naona ni mambo ya fashion hayo mjini. Bwana Q Boy, mambo vipi?
E bana, mimi niseme asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi,
Asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi.
na hii ndo nayomaanisha.
Mzee, misemo yako hii bwana, watu wengi sana wamekuwa wakiijaji, ikoje hii?
Misemo yangu hii ni ya kumuonyesha mpambanaji au anayetafuta riziki asiachi kutafuta riziki kwa kuwahofia waja, kwamba siwezi kuingiza buku au buku mbili nikiwa na maana kwamba kuna watu wataniona tofauti, wakati wale watu wanaowaona tofauti wanaweza wasiwe na msaada wowote. Nikitoka baadaye tena naingia kwenye ofisi nyingine ya kuimba, naweza kutoka tena ukanikuta gym, ukanikuta sehemu nyingine. Lakini moja ya kumwambia kijana kwamba asubuhi iwe tarehe 1 kwake, kwa sababu ajitume, na jioni ajue ameingiza nini, kwa sababu hata ukifanya kazi ukapata buku mpaka jioni, hakikisha unakula 500 na unaweka 500. Ndio maana halisi ya hilo neno,
Hiyo inaitwa sina hela hata kama sio Januari.
ndio maana yake. Na kuna watu hawana hela hata kama ni Desemba.
Q Boy, imekuwa ni kitu ambacho kama kinashangaza hivi mashabiki zako ambao wamekuwa wakifuatilia ngoma zako wanakuona kwenye harakati za kunyoa. Unaweza kuwaeleza kitu gani hapa mashabiki zako? Kwa sababu wanajiuliza maswali mengi sana hapa.
Yaani ninachoweza kueleza ni kwamba mimi ni binadamu kama wao, ni mtafutaji kama wao. Na ukizingatia harakati ambazo zinanifanya mimi niwe hai ni kupambana ili niweze kupata riziki. Kwa hiyo navyopambana ndo naweza kupata kitu kidogo ambacho kitanisaidia nisiombaomba, niwe mtu ambaye nakidhi mahitaji yangu. Sasa mahitaji yangu siwezi kuyakidhi kwa kuonekana namuibia mtu, kwa kuonekana huku ni mtu ambaye nipo kichochoro na mkaba mtu ili niweze kuchukua simu yake. Kwa hiyo napambana ili niweze kuipata riziki, japokuwa itakuwa ndogo, lakini ni halali. Unavyojua tena serikali ya Magufuli haina shortcut. Kwa hiyo inasaidia. Yaani ni moja ya kumuonyesha mtu kwamba mimi ni mpambanaji, mimi ni binadamu. Ukiachana na kinachofanyika lazima niwe na upande wa pili wa kuonyesha napambana vipi niweze kuokoa maisha yangu.
Huoni kwamba kama unawachanganya hivi mashabiki ambao wameshakuwa wamekuzoea kule kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, wakishekisheki zile ngoma zako, kama unawapoteza hivi mashabiki zako, hii ikoje hii? Unaweza kufunguka hapa kwenye channel yako ya kijanja kabisa.
Nafikiri ni mmoja wa wao waelewe kwamba mimi ni mpambanaji, kwa sababu sipendi kuishi maisha ya kuigiza. Napenda kuishi maisha ambayo ni real life. Maisha yangu mimi since way back, hata nilivyokuwa South Africa, ni mpambanaji mmoja ambaye nilikuwa napenda niipate riziki yangu kupitia njia ya nguvu ya mikono yangu au nguvu ya kazi ninayoifanya. Kwa hiyo yule ambaye ataniona tofauti, nafikiri yeye ndo atakuwa tofauti na mimi, kwa sababu sidhani kama unaweza kuwa sahihi kwa watu wote. Na mimi nakuaga najitahidi kwamba nachokifanya iwe ni haki yangu, ni nguvu yangu na niipambanie. Ni hivyo.
Kuna jamaa bwana alicomment bwana kwenye ukurasa wako wa Instagram siku ya jana, nimepita pita kule mzee, nikakuta na comment moja, jamaa anakuambia Q Boy, umekimbilia kunyoa, labda mzee mziki kama imekushinda hivi. Sasa kwa sababu leo tuko na wewe kabisa hapo, unaweza kutuweka wazi mzee.
Nimwelimishi kitu kimoja aliyo comment kwamba mimi nilianza kunyoa since way back, zamani sana. Kabla sijafanya vitu vyote mimi nilikuwa ni kinyozi. Kwa hiyo aelewe kwamba hii ni kazi yangu na siwezi kuacha kujivunia kuwa kinyozi, kwa sababu ni moja ya kitu ambacho ni moja ya kazi ambayo imenipeleka shule, ikanilipia ada na nikaenda kusoma vitu vingi ambavyo navijua sasa kupitia njia hii kazi ya mikono. Na ukizingatia kazi ya kunyoa ni sanaa pia, kwa hiyo ilikuwa ni moja ya kazi ambayo najivunia. Kwa hiyo sijakimbilia, aelewe hicho kitu. Nimefanya kazi ambayo ni kazi yangu ya mikono ya kila siku, ambayo ni kazi ambayo najivunia kuwa kinyozi pia.
Kwa hiyo Q BOY hapa nataka kuniambia kwamba kabla hujaingia kwenye game ya muziki wa Bongo Flava ulikuwa kwenye hii harakati ya kunyoa, au sio?
Yaani kazi ya kunyoa ndio imenitambulisha kwenye vitu vyote unavyoviona navyovifanya sasa. Kwa hiyo mimi ni kinyozi ambaye nilikutana na harakati nyingi sana kupitia njia hii kazi ya kunyoa. Watu wengi nimekutana nao kwa sababu nilikuwa kwenye hizi harakati. Kwa hiyo yeye nafikiri atakuwa hajanijua vizuri na angeenda nyumbani wamwambie. Sawa, wanaonijua vizuri ni watu naoishi nao, wamwambie mimi ni nani. Lakini kwa mtazamo wake mimi sioni kama amekosea, lakini anatakiwa afanye research, asiwe mtu wa kukurupuka hivyo.
Kuingia huku Q BOY, huoni kama unapoteza hivi mashabiki, kama unajishusha hivi kama inavyosemekana mitandaoni kwamba Q BOY kama sasa hivi kama anapotea hivi kwa sababu yani kama anaenda kuacha mziki hivi anaingia huku kwingine, yani kama ndo tunampoteza hivi Q BOY kwenye game ya mziki wa Bongo Flava. Mzee,
Sidhani mimi napenda kumwelekeza mtu kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake. Mimi ni mwanamuziki huku pia nafanya kazi. Kwa hiyo kama nafanya kazi ni lazima nifanye ile kazi, kwa sababu nisipofanya kazi nitakuwa mwizi. Ukiachana na muziki pia lazima nisimame. Kuna vitu vingine ambavyo mimi sina management nahitaji kuvisimamia mimi mwenyewe. Kwa hiyo ni mwanamuziki ambaye nahitaji kuweka juhudi zangu kwenye harakati ninazozifanya ili kesho niweze kuweza kulipia ile budget ya video nzuri ninayoifanya. Sasa ukizingatia mi sipo sawa na wale ambao nyuma kuna watu wengi ambao wanaowasimamia. Mimi ukizingatia ni moja tu ya mpambanaji ambaye nilikutana na mpambanaji mwenzangu Cutting Master akaniambia bana, njoo tupambane mwanangu tuweze kufanya jambo. Sasa kama mpambanaji mwenzangu ameniambia njoo tukae tufanye jambo, afu mimi pia nikamuonyesha kwamba mimi ni mzembe, hata mwenyewe hawezi kufurahi hicho kitu, kwa sababu moja ya kufanya vitu vikubwa ni moja ya kuwa na hela, na huwezi kuwa na hela bila kufanya kazi. Kama nilivyosema mwanzo, serikali yetu haihitaji shortcut, ila sio kwamba siwezi kununua gani nikaanza kuwakaba watu na kuwaibia, lakini wale mashabiki ambao wataniona tofauti, wao ndo watakuwa tofauti, kwa sababu mi utofauti wangu ni kufanya kile ambacho kitakuwa ni halali na kimdhuru mtu yoyote.
Tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.